Mitini. Na mtazamaji, ujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Wilson Mushora. Karibu. Naam, tuanze na taarifa kutoka huko Kericho. Wakazi wa kaunti ya Kericho wanaitaka serikali kuanzisha uchunguzi wa kina kuhusiana na chanzo cha vifo vya watu 32 ambao miili yao ilipatikana katika kaburi la pamoja mjini humo. Baadhi ya wakazi wameeleza hofu yao kuwa huenda vifo vya watu hao vinahusishwa na biashara haramu ya viungo vya mwili. Wakati huo huo, pia serikali imeanza kujiandaa kufanya zoezi la upasuaji kwa maiti ili kutathmini kiini cha vifo hivyo. Ken Geshuhi anaarifu zaidi.
Siku moja baada ya miili 32 kufukuliwa kwenye kaburi la halaiki katika makaburi yanayomilikiwa na chama cha makanisa nchini NCCK mjini Kericho, wakazi wameitaka serikali kuanzisha uchunguzi wa kina kuhusu vifo vya watu hao.
Want to urge the ODPP to move the court for an inquest. We want answers as to how these bodies were found here. We want to know who are they, and we want to urge our leaders to come up and speak on our behalf.
Jumla ya miili 7 ya watu wazima, watoto 25 na sehemu 6 za watu wazima zilifukuliwa kwenye kaburi hilo Jumanne, wakazi wakieleza hofu yao kuwa huenda wakawa waathiriwa wa biashara haramu ya viungo vya mwili.
Lakini sisi kama wananchi tumejitokeza ya kwamba tunataka tujue na lazima tujue nani alihusika na nani alipeana ile authority ya kwamba ati ikuje izikwe hapa Kericho, na kwa nini haikuzikwa kule mahali ilitokea.
Are all their organs intact, or these are a business of body harvest? So what Kericho residents need right now are answers.
Licha ya uchunguzi wa awali kudokeza miili hiyo ilitolewa kaunti ya Nyamira, wakazi wa Kericho wametaka hospitali husika kuchunguzwa, wakisema kuwa kisa hicho kilidhihirisha utepetevu mkubwa.
In whose hands are we safe? In whose hands are our kids safe? Because mtoto mdogo mimi najua anafaa kuzikwa immediately in a good way. Wazazi wa hawa watoto wako wapi?
If they need for us to bring in other pathologists that we work with, we are ready to offer that support. We're also ready to offer support to any persons out there who are looking for their kin and wish to establish whether their kin are part of the people who are found in those graves.
Haya yanajiri huku serikali ikijiandaa katika kufanya upasuaji wa maiti na kuchukua chembechembe za DNA kwa nia ya kuwatambua.
Once we are ready, we will let you know when we are going to start with the postmortems. But for now, we don't know until we, first of all, we have to assess the mortuary. We assess what they have, its conditions.
Ken Gashuhi, KTN.
Kwingineko, waziri wa